Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimia katika jina kuu la thamani la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa nafasi tena jioni ya leo kukutana kwa ajili ya ibada ya maombi. Mpendwa katika Bwana, kwa wale ambao wana habari, tumeanza maombi ya siku 40 ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu katika msimu wa mwaka 2024. Na kama wale wengine ambao mmepata kitabu ambacho tumekitoa kwa ajili ya mwongozo wa maombi ni hiki hapa, ni kufunga kwa siku 40 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na somo kuu katika msimu wa maombi ni napokea hekima ya kumiliki maishani. Ni maombi maalum kwa ajili ya kuomba hekima ya kumiliki maishani. Mpendwa katika Bwana, ninakukaribisha kwenye ibada ya jioni kwa ajili ya kuweza kumalizia siku ya leo, na ninapenda kwa pamoja tuweze kujifunza kidogo mambo machache kuhusiana na somo ambalo tunakwenda nalo la maombi. Maombi ni kitu gani? Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu kwa ajili ya kupeleka haja, lakini pia kupokea maelekezo. Sasa ninatamani leo jioni, ukiangalia katika mwongozo wetu wa maombi siku ya leo ni siku ya toba na kuomba rehema, kuomba hekima ya rehema. Na kitabu kimojawapo ambacho ni cha msingi sana cha kusoma leo ni Daniel sura ya 9, ambayo natamani tuisome pamoja ili tujifunze, kwa sababu wale wanaojua katika maisha ya kila jambo lina protokoli yake. Kuna utaratibu wa kila jambo. Kuna maombi yanajibiwa, kuna maombi yanapoteza muda. Acha hizi sarakasi. Maombi sio kupiga kelele, maombi sio kupiga meza, sio kupiga viti, sio kurukaruka. Yote inaweza kutumia staili yoyote, lakini swali ni kwamba maombi yako yanajibiwaje? Sasa tuone sifa za maombi yanayojibiwa. Kuna wakati katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 wanafunzi walijaribu kumuuliza Bwana Yesu, tunaombaje? Na akawafundisha namna ya kuomba. Ndio maana swala ni unapeleka taarifa gani kwa Mungu? Na kwa nini Bwana Yesu aliamua kuwafundisha kuomba? Hakuwafundisha namna ya kufunga wala kitu kingine. Ni somo ambalo tunatakiwa tulijue kwa upana, kwa sababu ukijua namna nzuri ya kufungua funguo hutumii nguvu sana, lakini usipojua ni changamoto. Kwa ajili ya kwenda kwenye ibada ya jioni leo ya maombi pamoja na kujifunza, naomba tufumbe macho na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa nafasi ya maombi. Umekuwa pamoja nasi toka asubuhi tulipoanza maombi haya, na hata jioni leo Bwana, mkono wako umeendelea kutupa neema ya kufika nyumbani mwako. Tunapoenda kujifunza saa hii, tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu pamoja nasi, ukanene katikati yetu Bwana, ukatuhekimishe na ukatupe nafasi ya kutafuta uso wako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninapenda tufungue pamoja kitabu cha Danieli sura ya 9 na nitaisoma yote karibu. Nataka tufanye masomo fulani ya kujifunza pamoja kuhusiana na sura hiyo. Danieli sura ya 9. Maandiko yanasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero kwa uzao wa Medi, aliyetawaza kuwa mfalme juu ya miliki za Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga, maombi na dua pamoja na kufunga, na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema. Angalia maandalizi ya moyo, angalia namna ambavyo mtumishi wa Mungu Daniel anaanza kuungama kwanza. Kwa kabla ya kwenda kwenye maombi ni muhimu sana kuomba rehema na msamaha. Sikiliza mstari wa 5 wa 4.
Anasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema. Kwa nini tunasema hivyo? Kuna watu wanapenda kusema kwamba anza na sifa. Naomba nikwambie, unaharibu. Anza na kuungama. Anza na kuungama, na ndipo utapata kibali. Unless umeanza labda mapema maombi ukawa umeshajitakasa, lakini omba kwanza rehema na ungama maungamo ya moyoni. Anasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikae maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wetu wa nchi. E Bwana, haki na wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kwa hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na Israeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote uliokuwafukuza, kwa sababu ya makosa yetu waliokukosa. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso, kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi, wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria yake alizoweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wamehalifu sheria yako na kugeuka upande, wasisikie sauti yako. Bali kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu, na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumetenda dhambi, naye ameyathibitisha maneno yake aliyoyasema juu yetu na juu ya uamuzi wetu aliotuamua, na kumletea mambo maovu mkuu. Maana nchi na mbingu zote alikutendeka jambo kama hili ulilotenda juu ya Yerusalemu. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa, mabaya haya yote yametupata. Lakini hata hivyo hatukumwomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zetu, ili tugeuke na kuyaacha maovu yetu na kuitambua kweli yake. Basi Bwana ameavizia mabaya hayo akatuleta, maana Bwana Mungu wetu ni mwenye haki katika kazi zake zote azitendazo, na sisi hatukuitii sauti yake. Na sasa, ee Bwana Mungu wetu, uliowatoa watu wako hawa katika nchi ya Misri kwa mkono hodari, ukajipatia sifa kama ilivyo leo, tumefanya dhambi, tumetenda maovu. Ee Bwana, sawa na haki yako na kusii, hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu. Maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka. Naomba niishie hapo kwanza, mstari wa 16, tutaendelea mstari wa 17. Mambo machache ya kujifunza. La kwanza, Danieli alianza kusoma. Ni lazima uwe na msingi wa maandiko kuhusu ahadi mbalimbali za Mungu kabla hujaingia katika kuomba. Kwa wale ambao tuko wote kanisani, tumekuwa na mwezi mzima kujifunza hekima, tukiangalia ahadi za Mungu kuhusiana na hekima katika ndoa kupitia kitabu cha Mithali. Ni lazima utambue kwamba tofauti ya kitabu cha Mithali na kitabu cha Mhubiri ni moja tu. Kitabu cha Mhubiri ni cha mtu aliyechoka. Kwa hiyo natakiwa makini sana, kuna mambo ya kuchukua, kuna mambo usichukue. Mhubiri ni mtu amesema mambo yote ni ubatili, ameshakata tamaa, ameshakuwa mzee. Lakini Mithali ya kwanza mpaka ya 9 zote zinaeleza mtu ambaye ni kijana bado ana nguvu, bado anataka kuishi. Mithali ya kwanza inaeleza kuhusu hekima ni kitu gani. Mithali ya pili inaanza kuelezea hekima, unafanyaje kuwa na hekima. Sasa pia katika maandiko haya tunaenda katika msimu ambao tumesema somo letu kubwa ni napokea hekima ya kumiliki. Napokeaje hekima ya kumiliki? Ni lazima usome vitabu. Kwa wale ambao wanajua, katika mwongozo wetu wa maombi tumetoa Biblia, mistari ya Biblia kusoma. Kwa mfano tulikuwa na mistari zaidi ya 8. Kwa nini?
ili kuweza kuweka sawa kuhusu unachokiomba, usije ukakosea. Mojawapo kati ya kitabu ambacho tumesema unatakiwa usome ni kitabu cha Zaburi sura ya 32. Na napenda nikukumbushe jambo moja kusoma Zaburi sura ya 32. Maandiko yanasema kwamba mwenye haki maadamu panapo nafasi aombe msamaha na toba. Yawezekana umetenda dhambi mbaya chafu haiwezi kuelezeka. Mpendwa katika Bwana, usionee aibu dhambi. Tubu, tubu, tubu. Mungu atakusamehe. Unapozidi kuacha muda mrefu, nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, nitatafuta muda, nitatafuta muda. Naomba nikwambie, ghadhabu ya Mungu ikiachiliwa haitoki. Panapo nafasi, mtaua aombe kwa Bwana. Na ndio maana baada ya Daniel kusoma kwa makini maandiko, baada ya kuelewa kwamba majuma 70 au miaka 70 ya utumwa imeshafika, ambapo anasema Biblia kitu cha ajabu sana. Anasema alisoma kitabu cha nabii Danieli, cha nabii Yeremia. Sasa huu mstari watu wengi tunaushika kila siku katika kuelezea kuhusu sifa za Mungu. Ukisoma Yeremia sura ya 29 ndipo alipokuwa amesoma Daniel. Na inamalizia Yeremia 29:10 inaelezea kuhusu utumwa alipokuwa ameenda. Yeremia 29:11. Huu mstari natamani na wewe unajua. Na yajua mawazo ninayowazia. Mungu alikuwa anawaambia Waisraeli katika baada ya kutimiza miaka 70, majuma 70 ambayo Daniel alikuwa anasoma. Najua mawazo ninayowazia ni mawazo ya heri, ni mawazo ya neema, kuwapa nyinyi matumaini siku zenu za mwisho. Mstari wa 12 anasema ombeni basi. Ndio maana katika maombi ya mtumishi wa Mungu Daniel kuna mahala anasema wazi kwamba ule mstari wa 13 kwamba hatukumuomba Mungu. Watu wengi wanaanza safari, watu wengi wanaanza kula, watu wengi wanakuwa na matatizo mengi katika maisha. Anaweza kukuelezea matatizo mpaka ukaogopa. Ukimuuliza ulimuomba Mungu kukumaanisha, asema nilijua Mungu anajua. Mpendwa katika Bwana, hiyo ni siasa. Utaratibu wa kimaandiko, Mungu anataka umuombe. Ndio maana Yeremia 29:11 anasema kwamba anajua mawazo, nataka kufanyia kitu fulani, lakini Mungu anamhitaji mwanadamu anaitwa wewe ili uweze kutumika kwa ajili ya kukamilisha kusudi la Mungu. Mungu anakupenda, ana makusudi mema juu ya hatima yako, lakini anategemea utachukua hatua ya kuomba. Na utakapokuwa unaomba, Mungu anataka kwamba aweze kuchukua utukufu kwa sababu ya maombi yako kwa kulitangaza jina lake. Sasa twende turudi kwenye kitabu tulichokuwa tunasoma, Daniel sura ya 9. Kwa ukiangalia katika mstari wa sura ya 9, maombi gani ambayo Mungu anapokea? Anasema sifa kubwa moja katika mstari wa 3, anasema nikaamua kumwelekezea Bwana uso wangu. Anasema kwa maombi, maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Kwa anaanzaje maombi? Ile sura ya 4 mstari wa 4, sura ya 9 mstari wa 4, anasema nikamwomba Bwana Mungu nikiungama. Kwa ameanza na kuungama. Na aungami yeye peke yake, anaungama yeye na jamii yake. Unapokuwa unaungama, ungama pia kwa ajili ya ile familia ambayo uko ndani yake. Yawezekana kuna mambo ambayo hayawezi kujibiwa kwa sababu kuna dhambi imehesabiwa uovu katika familia. Ngoja nikwambie kitu. Kuna laana inapita kwenye familia yote. Baba ujue amefanya nini, mama amefanya nini. Inawezekana hata kuchukuliwa kwako mimba ilikuwa ni kwa hatia. Leo utasimama katika maombi mengi sana huwezi kutoka. Omba rehema na msamaha kwa kizazi, kwa familia, kwa jamii ambayo unaishi, ili baraka ikija, Mungu amepoza hasira, kwa sababu kuna ardhi katika dunia hii ambazo zililaniwa, zilimwaga damu za watakatifu. Na kwa maana unaweza kuwa umesimama sehemu naomba, panatakiwa kutakaswa. Usije ukaassume kwamba Mungu Atatenda. Mpendwa katika Bwana, kama unavyoona serikali inavyoendeshwa na wakuu wazito wa mafalme na malikia na watu mbalimbali, kuna protocol. Na ndivyo katika ufalme wa mbinguni kuna protocol. Ndio maana Mungu akusema tu umesamehewa dhambi amekuachia, akabidi amtoe Yesu. Ikabidi Yesu auawe msalabani, ikabidi azikwe na kufuka. Protocol, ana observe protocol. Daniel hakuanza maombi mbio mbio, alianza kwanza kuomba msamaha. Kwa nini nimesema sio nzuri kuanza na sifa? Kwa sababu moja kubwa, sifa za mwenye dhambi Mungu hazisikii, na hakuna mwanadamu anaishi chini ya nchi ambaye hatendi dhambi, ila tunasamehewa bure kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Na sina maana kwamba watu wanaishi kwa dhambi, lakini waweza kumfoja mtu, waweza kumwazia mtu mabaya, waweza kukasirika mtu, waweza kuangalia vitu ambavyo hutaki kuangalia. Kwa siku zote omba msamaha. Wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, wote wameoza mema. Omba utakaso. Huwa anapenda kuambia watu kwamba ukienda kwenye bomba la maji ukanawa, alafu ukanawa mara ya pili, ukanawa mara ya tatu, tatizo lako nini? Fanya hivyo basi, na Mungu wa mbinguni atakupa nafasi katika jina la Yesu. Anaendelea mbele, anasema kuhusu kuomba msamaha, akimwelezea Mungu kuhusu toka wakati wa Musa aliposema wana shingo ngumu watu hawa. Lakini kitu kingine cha tofauti napenda, nimeona kuna injili inaendelea sasa hivi, napenda niweke sawa katika hili. Naomba nikwambie, katika Biblia ya Kiyahudi sehemu kubwa, Mungu ndiye analeta mema na mabaya, anayaruhusu. Ndio maana Daniel pale anasema basi Bwana ameavizia mabaya akatuletea. Hamna sehemu shetani anapata utukufu. Utakapoisikia sauti kwa bidii ya Bwana Mungu wako, utatafuta theory, utatafuta theology, utatafuta maneno. Naomba nikwambie, Mungu ndio mwenye uwezo wote, na usije ukamtengeneza Mungu ambaye unamtaka wewe, ila tuangalie maandiko yanasemaje juu ya Mungu. Pamoja na hayo yote, Mungu na hasira zake na ukali wake, Mungu ni mwingi wa rehema. Ndio maana mstari ule wa 17 kuendelea mbele anamkumbusha Mungu kuhusu rehema zake tofauti. Naomba nisome kuanzia 19 sasa. Anasema, E Bwana usikie, Bwana usamehe, Bwana usikize ukatende, usikawie kwa ajili yako, e Bwana Mungu wangu, kwa ajili yako. Yeye ndo aliahidi sababu ya mji wako na watu wako. Basi nilipokuwa nikisema. Kwa hiyo ndio maombi na dua. Dua unaombea watu wengine, maombi unajililia nafsi yako. Wale ambao wanakuwa ni wanasheria wananielewa. Supplication, affidavit kwa niaba ya mtu mwingine au kwa niaba yako mwenyewe. Lakini unapoenda deep katika maombi ya kwako binafsi, unaenda kwenye maombi. Mstari wa 20. Labda kabla sijafika mstari wa 20, kwa sababu tunajifunza, ninapenda nikurudishe nyuma kidogo. Hatua ya kwanza, soma neno. Biblia inatuonya katika kitabu cha Mhubiri, usio na haraka unapoenda mbele za Bwana. No hurry. Mungu anakusubiri, aondoki, na anajua majibu ya maombi yako kabla hujaomba. Ndio maana kitabu cha Yeremia 29:11 inasema, nayajua mawazo ninayokuwazia. Kama Mungu hajaamua kukuwazia hivyo, hata uombe nini hakiwezi kutokea. 12 anasema, niite nami nitaitika, nitakujibu, niombe ukaniombe. Ndicho Daniel alichokifanya. Mstari wa 20 anasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena na kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza, akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Akaniagiza akisema, akiongea nami akisema, E Daniel, nimetoka sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Majibu ni instant, na ndio maana Unapokuwa katika mlima wa maombi kwa ajili ya maombi, ninakuomba usiku hakikisha unapata nafasi ya kumwambia Baba kabla hujalala usiku kitandani. Unapoingia kwenye kitanda chako kwa ajili ya kulala, mwambie Baba, naomba ukaongee nami kupitia ndoto usiku wa leo. Piga magoti pembeni, uwe na dari kabisa kujiandaa. Mungu anaongea kwa ndoto. Malaika anaweza kuja kwa namna ya ndoto. Anasema akaniagiza akaongea nami akisema, E Daniel, nimetoka sasa nikupe akili. Mwanzo wa maombi haya ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa. Sasa kuanzia pale kwenda mbele tutajifunza wakati wa kujifunza kurudi kwa Yesu mpaka mstari wa 19 ambao umekaribia sana. Juma la 70 la maisha ya mwanadamu haya, 62 jumlisha 7, tumeshakaribia mwishoni. Na kupenda unaamua kutafuta Bwana wakati huu. Unaona natokea katika Israel sasa hivi ni maandalizi makubwa ya kurudi kwa Yesu. Uwe tayari. Lakini hiyo haituzuii kuendelea kumwomba Mungu. Haituzuii kufanya utaratibu wa kumtafuta Bwana. Ninatamani kupitia msimu huu wa hekima ya maisha ukapokee hekima katika maeneo yote ya maisha. Mpendwa katika Bwana, unatakiwa uondoe mambo ya kidini kidogo. Wanafunzi walipomuuliza Bwana Yesu, tunaombaje? Aliwafundisha sala ya Bwana. Na akasema mnaomba kupitia mimi. Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ndiye kuhani mkuu. Tunamuomba Mungu Baba kupitia kwa kuhani mkuu. Mungu Baba ndiye anayejibu maombi yetu, sio Mungu Mwana. Mungu Roho Mtakatifu anatutia nguvu na kutuelekeza kule kulikofichwa siri za Baba. Kumbuka utaratibu huo utakusaidia katika maombi yako. Jioni ya leo tunapomaliza maombi ya siku ya leo, natamani ufanye sasa kwa uhalisia. Pale ambapo unanitazama, pale ulipo, chukua hatua tatu za msingi. Haijalishi umekaa kwenye gari, umekaa kwenye kochi, haijalishi unatembea, haijalishi tuko pamoja hapa kanisani. Hatua ya kwanza, tumesoma pamoja kitabu cha Daniel. Tumesoma pamoja ahadi za Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Mungu anatamani muombaji. Mwanadamu ambaye anaomba ni mwanadamu ambaye Mungu anataka kumtumia kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Lakini watu wengi sio waombaji, au wanaomba kusikofaa. Unapoteza muda mwingi wa kufunga na kuomba kwa mambo ambayo hayana majibu. Lakini leo baada ya kujifunza somo hili, naomba upate majibu. Hatua ya kwanza, neno tumeshasoma. Hatua ya pili ni kutubu. Ingia katika maombi ya toba katika maisha yako. Hatua ya tatu, muombe Bwana mambo yako matano ambayo unataka msimu huu Mungu ayatende kwa hekima. Maeneo makubwa matano ya hekima. Yaweza kuwa ndoa, yaweza kuwa biashara, yaweza kuwa kazi, yaweza kuwa ukwasi, chochote. Mbingu zinasubiri maombi. Mtu mmoja aliona maono akasema anaona kuna maboksi mengi yanashuka kutoka maboksi yanatoka duniani kwenda mbinguni ni machache kuliko maboksi yanatoka mbinguni kuja duniani. Mungu anakusubiri umuite leo kwa kufuata utaratibu ambao amekuwekea vizuri na mwongozo wa Roho Mtakatifu ili akupe majibu ya kudumu katika maisha yako. Kwa kumalizia, unapokuwa umefunga, hakikisha hata kama unafanya kazi gani unasikiliza neno. Siku hizi sio lazima usome Biblia kama ilivyo, waweza kuweka kwenye recorded Biblia Maisha yamebadilika sana. Kama nafasi yako ya kazi haikuruhusu kupata muda wa kuweza kusikia na kadhalika, basi muda wa chakula, muda wa break, jitahidi upate muda wa kutosha. Usikubali mtu yote haribu muda wako. Hatua ya kwanza, soma neno. Hatua ya pili, ingia kwenye dua na maombi, maombi na dua. Tubu, tubu, omba rehema. Hatua ya tatu, peleka sasa maombi yako mbele za Mungu, na Mungu atakujibu. Tuingie sasa kwenye maombi. Sijui mambo gani matano ambayo mwambie Mungu anataka yafanye, lakini jioni ya leo ninaona mbingu imefunguka kwa ajili yako, kama Daniel akaguswa na malaika. Mungu akubariki unapoingia kwenye maombi sasa, na mwongozo wa maombi ambao umetoka tayari na kusubiria kwenye ushuhuda. Tutaendelea tena kesho katika jina la Yesu. Nakupenda. Naitwa Pastor Sako Mayrick. Mahali hapa ni Zinje, Dodoma, Kopinda, ambapo madhabahu ya Success Chapel ipo. Karibu sana tuabudu pamoja na washirika wengine ambao wapo kwa ajili ya kuweza kumalizia mfungo wa Mungu akukumbuke. Mungu akayajibu maombi yako kwa jina la Yesu.